Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Habari, karibu PJ Project. Hii ni channel mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mjasiriamali, ambapo unajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kupitia channel yetu hii. Na leo hii tutaweza kujifunza ni kitu gani ambacho kinatumika katika sabuni ya kipande na kazi yake ni nini. Katika series hizi hapa tutakuwa tukizungumzia sabuni ya kipande kama nilivyosema mwanzoni, au sabuni za mche. Sabuni hii, aina hii ya sabuni miongoni mwa sabuni nyingi ambazo zina malighafi au materials ambayo yanatumika kuweza kutengenezea hizi aina ya sabuni. Malighafi ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa, bila hiyo huwezi kutengeneza sabuni ya kipande, ni caustic soda, wengine kwa lugha ya kitaalamu tunaita sodium hydroxide. Hii bidhaa ni muhimu muhimu sana kwa sababu inatumika katika kazi kuu mbili katika sabuni yetu ya kipande. Kazi yake ya kwanza kabisa, kama unavyojua, unapotengeneza sabuni ya kipande, manake utachukua mchanganyiko wa maji na mafuta kuweza kutengeneza ile sabuni ya kipande. Lakini kama unavyofahamu mafuta na maji havichanganyikani kiurahisi kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya hivi vitu viwili viweze kukusanyika kwa pamoja na kuchanganyikana pamoja, tunatumia sodium hydroxide, lakini kwa lugha ya kawaida tunaweza kusema ni caustic soda. Caustic soda ni bidhaa muhimu muhimu sana kama nilivyosema, inasaidia kuweza kuchanganya maji na mafuta vikaweza kuwa kitu kimoja. Hiyo ni kazi mojawapo kubwa sana ya caustic soda. Kazi yake ya pili pia caustic soda, kazi yake muhimu muhimu nyingine, inatumika kama cleaning agent. Naposema cleaning agent ni kwamba unapotengeneza sabuni, maana yake lengo lako mahususi ni wewe kuweza kusafisha sehemu ambayo unataka kuisafisha. Kwa hiyo caustic soda kama hiyo inasaidia kuweza kutumika kama kitu ambacho kinasafisha ile sehemu au ile eneo ambayo unataka kusafisha. Kwa hiyo inatumika kama cleaning agent. Ni bidhaa moja muhimu zaidi ambayo inasaidia kuweza kusafisha sehemu ambayo unataka kusafisha. Hizo ni kazi mbili kubwa kabisa za caustic soda. Sasa je, bila hiki kitu tunaweza tukatengeneza sabuni? Kama nilivyosema mwanzoni, haiwezekani, kwa sababu caustic soda ni muhimu muhimu sana. Otherwise labda unatumia soap base, lakini soap base yako ile tayari ishatengenezwa kutumia caustic soda. Kwa hiyo leo hii ninayo hapa, utaweza kuiona hapa kama unavyoiona, hii ni caustic soda au sodium hydroxide. Kumbuka tumewekea lebo hapa, na lebo yako hii ni muhimu muhimu sana kuweza kumfahamisha mtu mwingine ambaye anaweza kukutana nayo katika nyumba yako, sehemu ambayo unatengenezea sabuni zako, asiweze kuigusa wala kuifanyia chochote kwa sababu imewekewa lebo tayari. Kwa lebo ni muhimu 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 sana. Kwa hiyo hii sodium hydroxide kama nilivyosema iko katika mfumo wa chumvi, unachanganya na maji na kuwa baadaye inaitwa caustic soda solution au caustic solution. Kwa hiyo ile caustic solution yako ndio unaichanganya na mafuta na maji ili uweze kuchanganya vizuri yale maji na mafuta yaweze kuchanganyikana vizuri katika process moja hapo ya sabuni ya kipande. Kwa hiyo ina play the great role kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza sabuni yako ya kipande na ikatoka bora kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akauliza, je, ukizidisha au ukapunguza ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Sodium hydroxide kama nilivyosema, hii inatumika kama cleaning agent, lakini pia inasaidia kuweza kuchanganya yale mafuta na maji vikaweza kuchanganyikana pamoja kutengeneza sabuni. Tunajua sabuni ni kitu ambacho ni kigumu, hasa hasa ile sabuni ya kipande ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo unapotumia caustic soda zaidi ya kipimo ambacho kinahitajika, katika channel yetu tutaangalia jinsi gani ambavyo unaweza kupima vipimo sahihi vya caustic soda katika kutengeneza sabuni yako ya kipande. Kwa kama itazidi zaidi, manake sabuni yako itakuwa ni ngumu ngumu sana mpaka itaweza kushindikana kukatika, lakini au na katika vipande vipande kama vile unavyovunja muhogo. Lakini ikiwa ndogo kabisa ya chini kabisa, maanake sabuni yako itakuwa ni laini, ni laini kupita maelezo, ambapo hata kuishika inakuwa haiwezi kushikika kirahisi tena, na inaweza hata kama itaganda basi itaweza kuwahi kuisha. Kwa hiyo effect nyingine au madhara mengine ya kuweza kupunguza kiwango cha caustic solution au caustic soda ni kwamba sabuni yako itakuwa ni laini na itaweza kuisha kwa haraka pale unapoitumia. Lakini utakapotengeneza caustic solution yako katika viwango ambavyo vinastahili, basi utaweza kupata sabuni ambayo ina ugumu ambao unastahili, na unapokuwa unatumia basi inachelewa kuisha na haishi haraka kama ambavyo wengine wanalalamika sabuni zinaisha haraka, ni kwa sababu tu wameweza kupunguza kiwango cha caustic soda. So hayo ndio matumizi makubwa zaidi ya caustic soda katika sabuni yetu ya kipande. Kama una swali unaweza comment below hapo, nitaweza kujibu swali lako vizuri kabisa. Asante kwa kuendelea kutembelea channel yetu ya PJ Projects.
Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Kwa leo na siku zingine tutaweza kuelezea malighafi nyingine ambazo zinatumika kutengenezea sabuni ya kipande. Asante sana, nikutakie siku njema na utekelezaji mwema. Mimi ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects. Asante, siku njema.